Ni kuelekea mchezo wa dabi Simba dhidi ya Yanga siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Tumekutana na Nyami Simba, tunazungumza kwa yale ambayo tunaenda kuyazungumza hapo baadaye. Nyami, habari za jioni hii?
Nashukuru Mungu, aisee njema kabisa.
Amani ipo?
Amani ipo ya kutosha kabisa.
Kuelekea mchezo wenu wa dabi Simba dhidi ya Yanga ni tarehe 16. Kuna vibweka sana vinatokea hapa kati, kuna mambo mengi yanatokea hapa kati. Neno moja kwa jicho lako la tatu, utakuwa ni mchezo wa aina gani na ni sehemu gani itaenda kuamua katika mchezo huu?
Mchezo, matumaini yangu mchezo utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kila mtu amejihakikishia kwa kikosi, aina ya kikosi alichokuwa nacho. Wenzetu upande wa pili wamejihakikishia kuona kwamba hata wao nafikiri mechi yao ya mwisho wameshinda goli 5. Kwa wanajihakikishia, na si mechi ya mwisho kule na Ihefu tumeshinda goli 4. Unaona? Kwa hiyo Baleke akitupia goli 3, kwa hiyo na wao naye mechi yao ya mwisho Aziz Ki akitupia goli 3. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaenda kucheza Jumapili ambayo ni tarehe 16, itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu kila mmoja anajihakikishia kumfunga mwenzie, kila mmoja ana uhakika wa kutoka na pointi 3. Lakini yote kwa yote mchezo utaamliwa dakika 90 ndani ya pitch. Timu ambayo itakayoamka vizuri na kuonekana kwamba ni mwamba zaidi watachukua pointi 3. Na mimi naona kabisa trip hii Simba anaacha uteja na kwenda kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga.
Unadhani ni kwa nini unasema Simba safari hii anaenda kutoa uteja? Umeona nini labda?
Ajisemee, nichukue kauli ya mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nia tunaye, nia tunayo, uwezo tunao, nguvu tunayo. Unaelewa mchezo wa kwetu sisi wenyewe, unaona. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwamba kwa nini tusimfunge Yanga. Sababu tunayo moja ya kumfunga Yanga kwa sababu Yanga anaenda kwenye mbio za ubingwa, unaelewa, anaenda kwenye mbio za ubingwa. Na ili kumuonyesha kwamba ubingwa sio rahisi kiasi hicho, lazima tumfunge, unaona, ili ajue kwamba atachukua ubingwa lakini kwa uchungu, unaona. Na tukishamfunga Yanga pale anakuwa ana lose confidence. Aki lose confidence lolote linaweza likatokea, unaweza kashangaa hata ubingwa wenyewe akautema, kama tunavyoona huko England Arsenal ilivyokuwa tia maji tia maji, uhakika wa ubingwa ushakuwa mdogo, na kwake itakuwa hivyo. Kitu cha pili ambacho tunachotaka tumfunge Yanga, kikosi chetu kizidi kujipa matumaini zaidi na uwezo zaidi kwenda kwenye mechi zetu za kimataifa ambazo mbele tunakabiliana nazo, mechi na Wydad zote mbili za nyumbani na ugenini, unaona. Kwa hiyo ile tunasema ile motisha tunaipata kwenye game ya tarehe 16 ambayo ni Jumapili. Naona ndo tunapata motisha kwenye game ile pale baada ya kumfunga mtani goli za kutosha, kwa sababu mtani lazima nimfunge.
Juzi kwenye mchezo wa ligi, mchezo ulipigwa kule Chamazi Complex, Yanga dhidi ya Kagera Sukari. Kulikuwa na maneno mengi sana. Magoli ambayo wameshinda Yanga walisema kwamba ni kama vile salamu kwa mtani wake, kwamba Simba naye pia ajiandae kwa sababu ni magoli ambayo wamesema kwamba wanaenda kumfunga Simba. Unaiona hiyo Yanga kwenda kumfunga Simba magoli yote hayo?
Kwanza historia hiyo hana. Yaani hata tukija kwenye historia ya kumfunga Simba goli nyingi hana. Unaona? Ila Simba ndo na historia ya kumfunga Yanga goli nyingi. Unaona? Kwa hiyo mimi nimwambie tu anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe, lakini sisi tunahesabu dakika 90 za uwanjani. Kama wao wameuona mchezo wameshaumaliza nje ya pichi, basi sisi tuwape hongera, lakini ndani ya dakika 90 Baleke anaenda kualiza, Clatous Chota Chama anaenda kualiza, Tibazongiza anaenda kualiza, Pape Ousmane Sakho anaenda kualiza, bila kumsahau Putin ataenda kuangamiza kabisa.
Kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera, Stephane Aziz Ki amerudi kwenye ubora. Stefano yule yule ambaye aliyefunga goli siku ile mchezo wenu wa kwanza katika ligi kuu Tanzania bara, na ndo Stefano huyu huyu sasa hivi amezidi kuwa bora. Ni kama majibu hivi ameenda kumjibu nani Jean Baleke, ingawa huyu namba 10, yule ni striker namba 9.
Aziz Ki ni mchezaji ambaye kwangu mimi simuoni kama anatisha kivile. Ni mchezaji ambaye kwa leo anaweza akakupa kitu kizuri, kesho asikupe kitu kizuri. Ni mchezaji ambaye huwezi kumtegemea kwamba mechi after mechi akakupa kitu kizuri. Ni mchezaji leo atacheza vizuri, kesho hatocheza vizuri. Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana kwenye dabi Aziz Ki atapotea. Ni mchezaji ambaye atapotea mapema kuliko wachezaji wenzie wote ndani ya Yanga. Hataonekana kabisa kwa sababu jinsi ya uchezaji dabi nyingi aishacheza na kule tulikuwa tunacheza mechi ya wapi? Aziz Ki haiwezi dabi.
Unaelewa, dabi ya Kariakoo haiwezi kabisa na atapotea mapema sana, simuoni kabisa akisurvive ndani ya dakika 90. Ila na uhakika kabisa, unaona hii motisha ambayo aliyoipata ya kufunga goli 3 kwenye mchezo na Kagera, kwa asitegemee Kagera ndo Simba. Simba ni Simba, Kagera ni Kagera. Kwa hiyo ni mchezo ambao hauambiliki na wala sio mchezo ambao wa kuhisi, lakini mimi kama shabiki wa Simba na uhakika kabisa mechi hii ni mechi ya kwetu, na mechi inachezwa saa 11, ni mechi ya kwetu, ni muda wa kwetu. Ile wakumbuke ile walioikimbia mechi wakarudisha gari na wakatoka nduki. Ile basi lao lile ndo mechi ambayo inaenda kurudiwa. Sasa siku ile walikimbia, leo hawakimbia, wachomoki jino moja.
Kurejea kwa Augustine Okrah kwenye kikosi cha Simba, unamwona Okrah atapata nafasi kwenye mchezo wa dabi?
Ya, imeleta motisha kubwa sana kurejea kwake. Naona kabisa nafasi anaweza akapata, inategemea na mazoezini, jinsi atavyoonyesha jitihada zake. Kwa hiyo nafasi naona kabisa anaenda kuipata, na naona kabisa kwamba timu inaenda kuimarika, baadhi ya wachezaji wanapopona majeraha yao na wanapokuwa fiti zaidi.
Kwenye vita hii sasa hivi kuna safu ya ushambuliaji ambayo iliyokuwa bora zaidi. Ukija kwa upande wa Simba ikiongozwa na Jean Baleke na kule ikiongozwa na Fiston Kalala Mayele. Unaona katika mchezo huu eneo gani litaenda kutoa taswira ya kupata matokeo katika timu zote hizi mbili?
Simba na nafasi kubwa sana ya kupata matokeo kwenye mechi hii kuliko hata Yanga, kwa sababu moja ambayo kubwa iliyokuwepo, wachezaji wengi wa Simba ambao waliokuwepo sasa hivi, asilimia kubwa hao wageni wengi hawajaifunga, hawajapata ile utamu wa kumfunga Yanga. Unaona, na kikosi sasa hivi kimekaa level, kiko vizuri, wanacheza mpira mzuri, wanajituma. Kwa hiyo wanahitaji 100% mchezo huu waweze kumfunga Yanga na waweze kupata hizo pointi 3. Kwa hiyo kila mtu anataka aonyeshe kwamba mimi ni nani, mimi ni nani, mimi ni nani. Kuna Mayele, kuna Baleke. Unaelewa eh? Kuna Inonga, unaelewa eh? Kwa hiyo Inonga atamkaba Mayele, naona na shughuli yake itakuwa imeishia hapo. Na Baleke sioni mtu wa kumkaba Baleke kule, simuoni hata mmoja, sio Mwamnyeto, hakuna Bangala, hakuna nani, simuoni mtu wa kumkaba Baleke. Kwa Baleke atawasumbua sana.
Kwenye mchezo huu kunakuwa na matukio mengi sana ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Unadhani hii tuwe nayo miaka yote kusema kwamba dabi sio mchezo wa kuitabiri, kwamba maana kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza huko, ukiwauliza mechi hii nani unamuona anaenda kupata matokeo, wanasema kwamba dabi huwa haitabiriki. Watu imani yao yote ipo kwenye mambo mengine za nguvu ya giza. Nyie mashabiki wa Simba mmesema kwamba dabi hii mnaenda kuishinda, mmeona nini? Labda mmeona katika upande wa pili labda kuna matokeo ambayo kule mshapata.
Iko hivi, mchezo wa mpira siku zote ni dakika 90 za uwanjani. Lakini sisi kama mashabiki na wanachama kwa wakati huu huwa tunafanya vitu vikubwa sana kwa niaba ya timu yetu. Unaelewa eh? Moja, mshikamano kwenye matawi yetu, kuwa karibu zaidi na timu. Yaani wakati huu ni wakati ambao tupo karibu zaidi na timu kwa jambo lolote ambalo liko mbele litakalojitokeza. Unaona eh? Ushirikiano na timu, kipi kimekosekana, kipi kinahitaji kiongezwe, nani anatakiwa afanye nini, nani anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo wakati huu ndio ile nembo ya nguvu moja inafanya kazi, yani ile slogan yetu ya nguvu moja inafanya kazi hasa. Na kwa nini ukikutana na shabiki yoyote wa Simba nakwambia lazima nimfunge Yanga? Tunaangalia kitu kimoja kwenye hizi mechi za dabi nyingi, ukipita ukiangalia yule anayejiamini sana mara nyingi huwa anapoteza mchezo, kwa sababu Yanga anajiamini sana baada ya matokeo yake ya ligi kuu anayopata na hata kwenye mechi za shirikisho, kwa anajiamini sana. Na hata ukiangalia kwa hali ya kawaida tu unamwona Yanga ni mchezo uko upande wake zaidi, unaona, kuliko Simba kwa matokeo ambayo aliyopata. Kwa hiyo mara nyingi dabi ikiwa hivyo, ana asilimia kubwa sana ya kupoteza Yanga kuliko hata Simba, kwa sababu Simba kwanza ataingia na ile mentality ya kwamba tayari mimi nimeshashushwa, nimeshakosolewa, nimeshashushwa na sina uhakika wa ubingwa. Kwa hiyo ataingia zaidi kwenye mentality ya kutaka kushinda na kucheza mpira wake mzuri na kuhitaji matokeo. Yanga ataingia kwa kujiamini na kupush na kuhitaji matokeo. Unaelewa? Kwa hiyo Simba atacheza kwa tahadhari na kuhitaji matokeo. Kwa hiyo yule anayejihami mara nyingi huwa anapata matokeo kuliko yule anayekusema kwamba mimi nakuweza. Kwa sababu yeye atakuja atasema mimi nakuweza, nafunguka, nafanya hivi, nafanya hivi. Lakini sisi tutakuja tutajihami dakika 90 na dakika 90 hizo hizo tutapata matokeo ya ushindi.
Jana ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Ilikuwa ni siku maalum ya kesi ya kiungo mshambuliaji wa klabu
Kaitwa juzi timu ya taifa, angalia performance yake mbovu, ya kawaida sana.
kwa kawaida sana.
Kwa hiyo Yanga ilibidi waachane naye tu, wamwache bwana mdogo akajitafutie maisha yake sehemu nyingine pasipokuwa kumng'ang'ania. Nikipita kwenye mitandao ya jamii naona mashabiki wengi wa Yanga wameshachoka. Wanaona kwamba mwache tu bwana, wa kazi gani? Lakini viongozi wale wanashindwa kumwacha kwa sababu nilisema hapa siku moja, kocha Nabi anasisitiza na akisema kwamba anamuona kabisa Faisal Salum mtoto kwenye kikosi chake hiki ana namba anayo.
Namba anayo.
Unaelewa? Na ni mchezaji ambaye anamhitaji. Kwa hata wale viongozi sasa wanajaribu kufanya jitihada, wamejaribu kutumia viongozi, wametumia nini, wametumia mpaka juzi katumwa mwana FA sio na nini, ngoma bado imekuwa nganganga.
Mazungumzo na Faisal.
Dogo bado kakaza. Na kama dogo kaisha kaza, basi wamwachie aondoke. Na ndio maana mimi nasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa wana mantiki kuingilia kwenye hili swala. Sawa, wana mantiki ya kuingilia kwenye hili swala kwa sababu ni mchezaji Mtanzania na alikuwa anacheza klabu ya Tanzania na pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wana mantiki ya kuliingilia hili swala na kulimaliza ili udogo apate timu ya kuchezea.
Lakini kikanuni na kisheria serikali haitakiwi iingilie.
Na ndio maana kuna serikali haitakiwi kuingilia mpira kwenye engo ipi. Kuna engo ambayo serikali haitakiwi kuingilia. Unaelewa? Hizo ni engo kubwa za kimaamuzi ya juu, mfano FIFA huko hawastahili. Lakini hapa kwetu hata FIFA wenyewe wanajua kuna wizara hapa ya michezo. Unaelewa? Wanajua kuna wizara. Kwa hiyo wizara ya michezo, kupitia hiyo wizara ya michezo kwenda kwa TFF, unaelewa? Ndio walikuwa na haki ya kufanya hicho kitu. Wakaita Yanga, wakakaa nao na viongozi wa TFF nini, wakatengeneza mkutano kabisa, wakayazungumza na yakaisha na wakafanya mambo mengine. Wewe unafikiri leo hii tuchukulie mfano tu, akasimama raia namba moja wa nchi, sawa?
Rais
Akazungumza kwamba hili jambo nataka fulani na fulani mlimalize mapema na nahitaji kuanzia siku fulani nipate majibu. Majibu hayatotokea, hayatopatikana.
lazima patikane.
Kwa nini? Na kati yule aliyesimama pale ni nani? Ni rais wa TFF?
Rais wa taifa.
Rais wa taifa. Kwa hiyo sio kwamba serikali kuna engo ambazo hazipasi kuingilia na kuna engo inabidi wafanye, na ndio maana unakuta kuna BOT sijui ambao ni nani, unaona. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba imefika wakati hata Yanga wenyewe pia wajiangalie kwa upande wa pili kuona kwamba why tunang'ang'ania hivi vitu. Ni vitu vya kwanza vinawapunguzia CV. Miongoni mwa wachezaji wakubwa wanaotaka kuja kuchezea kwenye hizi timu ambazo wachezaji wengi wale wenye labda umkute mchezaji kama wachezaji ambao waliowaleta wengi, unaelewa, miaka 30, unaelewa, miaka 40 au sawa, lakini umkute mchezaji ambao tunasema level ile ya kinda, unaelewa, kuanzia miaka 18, 19, 20, unaelewa, anapokuja kwenye timu yako anahitaji akae labda msimu mmoja au msimu miwili aondoke. Unaelewa? Kwa hiyo sasa kwa hiki ambacho anachokitengeneza Yanga, huwezi kumpata mchezaji wa design hiyo kwa sababu anajua nikienda pale mimi kiwango changu kikiwa kizuri tu wale wataniletea shida.
Sawa, huyo ni Nyami Simba, bado tukiendelea kugusa kwa yale ambayo yaliyotokea siku ya jana. Nyami, umezungumza mengi hapo, umeitaja Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, na vile vile ukamtaja Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na vile vile mimi naona hapa hili swala halileti labda ukabila na kuvunja Uzanzibari na ubara, maana Fei yupo kule Zanzibari alafu huku ni bara, kwa sababu jana tulimwona pale mwanasheria Fatuma Karume ambaye huyu naye pia ni Mzanzibari, tukamwona pale Jasmine Razak naye pia ni Mzanzibari. Hauoni labda hili litaleta ubaguzi hivi wa Zanzibari na watu wa bara?
Hamna, hakuna ubaguzi wote ambao uko hapo. Sema ni mentality na fikra na akili za sisi huku wa bara. Tuna akili hizo sana. Unaelewa, lakini hakuna mantiki kama hiyo ya kusema kwamba kuna ubaguzi ambao utatokea hapo. Hakuna swala la ubaguzi. Wale wanamsaidia kama kijana wao, hata kama kuna kiasi cha pesa kinachopatikana, hakuna ubaya, unaelewa. Labda mimi Mdigo afu na shida, afu akaja ndugu zangu wote Wadigo wakakushanyana pale wanataka kunisaidia. Sio tatizo lolote, hakuna tatizo kwamba la visiwani na ukubala halina shida. Shida iliyokuwepo ni moja tu, sawa. Wanaomsaidia kwenye swala lake, je, wanajua? Kwa sababu kesi ukiwa kama mwanasheria, unaelewa, unaisoma kesi inapoanza mpaka mwisho inapoishia. Yaani unaponiletea mimi mwanasheria, unaponiletea kesi yako, bwana, unataka unisaidie, Kesi yako ni ya nini? Ah, mimi sijui niliiba kuku au nilimpiga mtu, ilikuweje? Na isoma kesi yako inapoanzia kwa maelezo yako kwamba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ndio ilikuwa hivi Na hii kesi inaenda kuishia wapi? Inaenda kuishia hapa. Kwa hiyo mimi jukumu langu kama mwanasheria ni kuisoma kesi ilikoanza mpaka inakoishia na kuangalia ina dosari gani, sawa, ambazo itaiharibu hii kesi, itakuwa sio nzuri, na niifanye vipi iwe nzuri zaidi, au hii kesi ina mantiki au haina mantiki. Kwa hiyo ombi langu mimi na kitu ambacho nachokiona, hawa wanasheria ambao yuko nao Feisal, je, wameshamwambia kwamba hii kesi ina mantiki au haina mantiki? Na nafikiri wangemwambia hii kesi haina mantiki hata dogo angeshanyong'onyea. Lakini wameshamwambia kwamba kesi ina mantiki. Ina maana hii kesi ina kitu ambacho wewe unachokitaka, kitu hicho kipo hapa. Na ndio maana unaona dogo bado anafanya nini? Anakomaa.
La mwisho, Nyami, nini ushauri wako kwa upande wa TFF, Yanga pamoja na Feisal? Nini ushauri wako?
Ushauri wangu mimi ni washauri tu kwanza viongozi wa Yanga waachane na hili swala. Na kuachana na hili swala ni kukubali kukaa meza moja. Najua wao hawajakataa, ila wakae meza moja. Najua dogo, nasikia manake nimepata taarifa dogo hataki hata kufika kambini, hataki hata kukutana na kiongozi mmoja wa Yanga. Unaelewa?
Kama kuna kabifu.
Ehe, kama kuna kabifu fulani hivi. Na wao kuna kitu, unajua nikwambie kitu. Sisi tuko nje, wanasema tuko nje ya pazia. Hatujui aliyoko ndani. Unajua dogo labda kafanyiwa mambo makubwa sana, ambao hata leo hii dogo akiamua kuyaongea, watu wachache watayaamini na wengi hawatayaamini. Kwa hiyo dogo ameamua tu kuyameza moyoni ili adimenti tu kusema kwamba mimi jamani nataka kuondoka. Unaelewa eh? Ndio maana wanasema ukiona ndoa inateteleka, mwanamke anadai talaka au mwanaume anampa talaka mke wake, yaliyokuwepo ndani sio ya kuyasuluhisha kusema bwana wewe muoe tu mke wako huyo huyo. Mwanamke anajua siri kubwa ya ndoa yake au mwanaume anajua siri ya ndoa hiyo. Kwa hiyo Feisal anajua siri kubwa iliyoko ndani ya Yanga mpaka akademand yeye kuondoka. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna budi wamsaidie aondoke. Mtapomlazimisha aendelee kubaki pale Yanga, akimtokea matatizo makubwa, mtamsaidia vipi huyu kijana? Kipindi hicho ameshaathirika, yani ameshaumia kisaikolojia pakubwa. Yeye ameshakaa ameona hapa palipofika panatosha. Inabidi mimi nifanye nini? Niondoke. Nyinyi mnamwambia aendelee kukaa. Yeye ndo aliyokuwepo ndani ya hiyo taasisi anaifanyia kazi. Kati ya nyinyi na yeye, nani anajua raha na machungu ya hiyo taasisi?
Huyo ni Nyamisimba. Tumefika tamati kwa yale ambayo aliyoyazungumza hapa. Tumegusa engo mbalimbali, tumegusa katika klabu yake ya Simba kuelekea mchezo wa dabi, na vile vile tukagusa swala zima la kesi ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African Feisal Salum Toto, na hapa ni kwa Nyami tulikuwa tunazungumza naye, na hii ni Sports Update ya Shingo TV pamoja na sokatrend. Tuseme asante kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama kuanzia pale mwanzo na mpaka hivi sasa, tuseme shukran.